Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Hii ni favorite yangu yani. Naipenda hii. Amefanya vizuri sana. I like the beats na melody na nini. Unajua mimi mbaya wa melody, so I need to appreciate melody.
Leo kama leo, leo kama leo.
This one from Diamond. Yeah.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mmoja kati ya wasanii, mmoja kati ya miamba ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali leo tunataka tumzungumzie ALIKIBA kwa kitu ambacho amekifanya. Kama ulivyocheki hapo mwanzoni mwa video ni kwamba bwana ALIKIBA ameleta gumzo katika mitandao ya kijamii jioni hii ya leo. Hii ni kwamba ALIKIBA tumeshamzoea akiwa ana record video, akiwa anafanya akapela ya baadhi ya nyimbo, akiwa na producer wake anayefahamika kwa jina la Yogo. Lakini kitu ambacho amekifanya leo ALIKIBA ni kwamba amefanya kitu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mziki huu wa Bongo Flava tokea Diamond Platnumz aingie kwenye game. Ni kwamba kwa muda mrefu sana hatujawahi kumuona ALIKIBA akiacknowledge chochote kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, lakini siku ya leo ni kwamba Kiba bwana amemsifia Diamond Platnumz na ametaja dhahiri shahiri kwamba wimbo gani anaokubali zaidi wa Diamond Platnumz. Huu hapa si mwingine bali ni ngoma ambayo amefanya Diamond Platnumz akiwa na moja kati ya wasanii kutokea pande za Marekani, namzungumzia Omarion. Ngoma inafahamika kwa jina la African Beauty. Kitu ambacho amevutiwa zaidi ALIKIBA ni kwamba alikuwa akiwa anapika jikoni kwake, lakini alikuwa pia vile vile yuko live. Kwa hiyo na pia ukiachana kwamba tu alikuwa live, pia vile vile ni kwamba ALIKIBA alikuwa akisikiliza baadhi ya ngoma ambazo anazikubali. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kwamba ALIKIBA alikuwa anasikiliza ngoma za watu wa WCB peke yake. Yaani siku ya leo playlist tunaweza tukasema kwamba ALIKIBA alikuwa ameweka playlist ya Wasafini tu, yani alikuwa anagonga ngoma za WCB. Alianza kwa kuimba na kucheza wimbo wa Sukari. Wimbo wa Sukari ambao ni bonge moja la benga, ni hit song ambayo imetoka hivi karibuni. Ngoma ni ya Zuchu, imefanya vizuri mno kwa sasa hivi. Ni ngoma ambayo imeshafanya vizuri sana, lakini bado sasa hivi still ukipiga watu bado wanaikubali. So Sukari ni moja kati ya ngoma kali sana za Zuchu, na huo pia ni ndo wimbo wa kwanza kabisa tumemuona ALIKIBA akiwa anacheza na video zikasambaa sana mitandaoni akiwa anacheza wimbo huo wa Sukari jioni hii hii ya leo. Lakini hakuishia hapo, ALIKIBA akagonga tena ngoma nyingine ya Mbosso, lakini hakuishia hapo pia akadondosha tena ngoma nyingine ambayo tunafahamu kwamba alikuwa anaipenda since way back, ni ngoma ya Rayvanny. Akagonga ngoma ile, lakini hajagonga ngoma ya Konde Boy, ni kwamba amegonga tu ngoma za Wasafi. Lakini mwisho wa siku sasa ndipo akaja kufunika bovu, yani kumaliza kabisa baada ya kuja kugonga ngoma ya CEO mwenyewe Simba Diamond Platnumz, Chibu D Chibu Day, Simba kutokea mbuga ya Tandale. So ni kwamba akagonga ngoma hiyo ya Omarion pamoja na Diamond Platnumz, ngoma inafahamika kwa jina la African Beauty, na ALIKIBA akaanza kutaja na kuelezea specifics za nyimbo hiyo, ni kitu gani hasa amekipenda, na mpaka akafikia hatua ya kumpa shout out Diamond Platnumz. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alimpa shout out, lakini kutokana na shari alimpa shout out kishari shari kuhusiana na ile issue ya penseli, lakini safari hii amempa shout out positively kwa kumsifia na ku acknowledge kazi nzuri ambayo ameifanya Diamond Platnumz katika ngoma hii ya African Beauty. So Kiba amesema kwamba mule ndani bwana yeye amevutiwa zaidi na issue nzima. Kwanza kabisa amependa beti, na kweli kabisa bwana beti ya mule ndani ilikuwa ni beti moja hivi kali sana, beti fulani hivi kama ya Michael Jackson za enzi hizo. Ukisikiza kopa fulani vitulivu za Michael, basi unaweza ukaifanya resemble na hii ngoma the way beat ilivyokuwa inang'ata. So ukiachana na beat ni kwamba ALIKIBA pia akasema kwamba amevutiwa zaidi pia na the way alivyotengeneza melody mule ndani. Obviously tunafahamu kabisa kwamba yeye mwenyewe ALIKIBA amesema kwamba anaipenda sana ile ngoma, ile ndo favorite song yake kutoka kwa Diamond Platnumz. Ametaja kabisa kwamba hii ngoma ni ya Diamond, anaipenda sana, yeye ndo favorite song yake, lakini akasema kwamba amependa beat na pia vile vile amependa melody. Yeye amesema kwamba yeye ni mkali wa melody ALIKIBA, lakini melody ambayo imetumika mule ameielewa na ameipenda sana. Lakini ukizungumzia suala zima la melody, tunaweza ukasema kwamba kuna kila mtu ana category yake. Tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz, wasanii wengi sana, moja kati ya nguli wa muziki.
Watu ambao wanaofahamu muziki kiundani zaidi, tunaweza tukamchukulia mtu kama Christian Bella. Alifanya interview zamani kidogo, kama mtu ambaye unafuatilia sana muziki wa Bongo Flava historia, basi utakuwa unafahamu kwamba Christian Bella alishawahi kufanya interview na ya TBC kule The Mboni Show, kama una kumbukumbu vizuri. Lakini mimi nakuja kukudondoshea hii bomu hapa, ni kwamba Christian Bella alisema kwamba katika wasanii ambao wanajua kuimba hapa Bongo huwezi ukamtaja Diamond Platnumz, lakini utamtaja mtu kama ALIKIBA na Belle 9. Hao ndo wasanii ambao wanajua kuimba. Pia vile vile yuko Barnaba, lakini kuna wale wakali wa melody, kwamba yeye Bella amesema kwamba anamkubali sana ALIKIBA katika swala zima la kuimba sauti, lakini kwenye melody lazima umpe Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ana switch, ana flip melody, anatumia za aina tofauti tofauti. Yani anaweza akaenda na melody hii akaimba hii, na ni melody ambazo zina stick sana katika vichwa vya watu, na hiyo ndio moja kati ya sifa ambazo zinafanya ngoma za Diamond Platnumz zinakuwa banger, yani zinakuwa hit song. So ni melody ndio trick ambayo Diamond Platnumz anaitumia ili ngoma ikae kwenye vichwa vya watu na iweze kuwa hit. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini ALIKIBA bwana ni kwamba amefanya hivyo na watu wengi sana wamebaki mdomo wazi. Yani ni kwamba ni kitu ambacho hakuna mtu alikuwa anategemea hata siku moja kwamba ALIKIBA anaweza kuja kufanya hivi, kwa sababu kuna mtu ambaye anamsupport sana ALIKIBA na ni mtu ambaye anamdiscourage sana Diamond Platnumz. Mange Kimambi alishawahi kugusia hii issue na kusema kwamba kipindi kile wakati ALIKIBA amekaribishwa na Diamond Platnumz katika show ya Wasafi, mpaka ALIKIBA akasema kwamba issue za kuibiana penseli na vitu vingine kama hivyo. Mange alisema kwamba lengo la Diamond Platnumz sio kwamba alikuwa anamkaribisha kwa wema ALIKIBA katika show zile za Wasafi. Lengo ni kwamba anataka amalize hii mizozo ya beef ambazo zinaendelea mitandaoni. Iwapo kama hakutokuwa na bifu, maana yake hakutokuwa na ushindani, na kama hakuna ushindani, basi moja kwa moja Diamond Platnumz, kwa sababu ameshatengeneza nguzo duniani sasa hivi, basi ataendelea kuendelea mbele, lakini ALIKIBA atapotea. So lengo la kumuita siku ile ilikuwa ni kumpoteza Kiba. So iwapo kama Kiba sasa hivi ameamua mwenyewe ampe shout out Diamond, aonyeshe kwamba hakuna quarrels between hawa watu wawili, it means je, ALIKIBA anaweza kashuka au namna gani? Au hauwezi kujua, kwa sababu inaweza ikawa ni genius idea ya ALIKIBA, anataka kufanya kitu kikubwa, ndio maana ameamua catch attention. Na jinsi ya ku catch attention kwa sasa hivi ni ngumu sana, kulingana upepo wote wa Instagram bwana umebebwa na Konde Boy Harmonize Jeshi. So labda ameamua afanye kitu hiki hapa kikubwa sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA anakuja na project mpya kabisa, ni kwamba anataka kuachia album, na ndio maana tumeona akiwa na wasanii wengi sana wakubwa wakina wasanii wengi sana wakubwa. Tumemwona akina P Square, tumemwona ALIKIBA akiwa na P Square, Rude Boy, tumemwona ALIKIBA akiwa yuko na Pato Ranking, lakini ngoma hazijatoka. It means kwamba na yeye pia alishawahi kufunguka katika interview pale Clouds akisema kwamba kitu ambacho alichokuwa amepania kukifanya kwa mwaka huu ni kuachia album, ni kwa sababu imeshapita miaka takriban 12, yani dozen, imepita miaka 12 hajaachia album. Kwa hiyo ana mpango wa kuachia album na hautofika mwezi wa 6 atakuwa ameshaachia. Kwa hiyo it means kwamba hapa katikati ALIKIBA anatengeneza kwanza vibe, anatengeneza ule upepo, anatengeneza mazingira mazuri ili akidrop dongo la albamu yake basi liende. Labda hii ndo moja kati ya trick ambazo ameamua atumie, hatujajua vizuri, lakini hivyo ndivyo ALIKIBA mwenyewe alifunguka kwamba anataka kuja kutoa album mwaka huu, hata mwezi wa 6 ufiki, kipindi anaenda kuintroduce ile ngoma aliyofanyaga na DJ Sbu pale Clouds. So alishawahi kuuliza swali kuhusiana na hilo kwamba kwa nini hujatoa album nyingine, watu wanasubiria sana album kutoka kwako, na sasa hivi soko la album limerudi kwenye chati na watu wanafanya sana album. Vipi wewe ukiwa kama mfalme album una miaka 12 hujadondosha album mpya? Kwa hiyo akaahidi mashabiki wake kwamba ndani ya miezi hii 6 atadondosha album. Sasa kudondosha album sio kitu kidogo, lazima utengeneze mazingira. Kwa hiyo labda hii ni moja kati ya hizo features za kuamua kwamba atengeneze mazingira kwa ajili ya kuachia hiyo album. Lakini ni kwamba hizo video sasa ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba zimezua utata, zimezua gumzo huko Instagram bwana, kila sehemu, kila mtu anazungumzia hilo swala. So watu wakaanza kuweka maoni yao hususan katika ule wimbo wa Mbosso, sorry, wimbo wa Diamond Platnumz. Kila mtu amekuja kuweka comment kuhusiana na hiyo situation, ambapo comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Yani kila page ukipita katika page huko Instagram, kila mtu analizungumzia hili swala, watu hawaelewi elewi yani nini, watu hawaamini macho yao kitu ambacho kimehappen baada ya ALIKIBA kusema kwamba anakubali wimbo wa Diamond Platnumz. Huyu hapa anaitwa Kiti amesema kwamba nani kampa Kiba Chibuku. Yani anahisi kama vile ALIKIBA amelewa na ndio maana amefanya hivyo. Kuna mtu amesema asala le ALIKIBA karogwa soon, utajiunga WCB. Huyu anaitwa Wema 2020. Elvan Chabai amesema kwamba huyo jamaa aliyemwekea bunduki kichwani ALIKIBA leo acheze nyimbo za WCB, Mungu anamuona. Huyu anahisi kama vile ALIKIBA amefanya vile sio kwa ridhaa yake, kwamba kuna mtu amemlazimisha, labda amemweka chini ya ulinzi ili acheze ngoma za WCB. Kuna mtu The Boss Millie amesema kwamba hukiwa huna roho ya vinyongo basi wewe utaishi na amani sana hapa duniani. Huyu amesema hivyo. Official Mankamena amesema kwamba nyie ngoja tuishie hapo, alichoandika sio kitu kizuri. Kuna mtu amesema kwamba kuna ya hamo jirani yangu ananiuliza. Ni kwamba huyu anaitwa Miss Kulha ameuliza hivyo kwamba je, huyo ALIKIBA amecheza na nyimbo ya Hamo, yani Harmonize Konde Boy. Hicho kitu bado hakijatokea, labda tusikilizie, ataweza akakifanya baadaye au kesho au siku nyingine yoyote ile. Kuna mtu hapa anasema kwamba mwanaume kama mwanaume, I'm proud of you King Kiba, kama mwenye roho yake. Huyu anaitwa Binti Kizenga 7. Kuna mtu hapa anaitwa cha Jamaica sio kizuri jamani, bora cha Arusha. Huyu anaitwa Chance Me, anahisi kama vile ALIKIBA ametumia cha Jamaica, anazungumzia mzunde, labda ALIKIBA ametumia mzunde kwa namna moja au nyingine, umemfanya mpaka aanze kucheza ngoma za WCB. Je, wewe ukiwa kama mdau unahisi kwamba ALIKIBA kwa nini anacheza ngoma za WCB? Kacheza ngoma ya Mbosso, ngoma ya Zuchu Sukari, kacheza ngoma ya Rayvanny, kaja kucheza pia na African Beauty na kuisifia na kumpa shout out Diamond. Unahisi kwa nini Kiba anafanya hivi? Hebu weka maoni yako katika comment section. Hii mada ni topic fulani hivi hot sana. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, kwa sababu kila tunapopata update zaidi tutakuwa tunakuletea hapa hapa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.